And my weaknesses. Hallelujah.
Amen.
I find that there's something I do wrong. Amen. Kinachofanya hili kitu izidi kuwa karibu nami na haiwezi toka ni kwa sababu kuna kitu ambapo ninafanya makosa. And what am I supposed to do if I find that I've done wrong somewhere or I do wrong somewhere? First thing, you must obey and go on your knee and ask for forgiveness. Hallelujah. We remain with problems in our body because we don't want allow Jesus to order our body.
Amen.
We don't. Many people think that they can manage it themselves. No, you must allow Jesus. Some days back I preach and I say I must mold my heart with Jesus. I mold my heart with Jesus so that whatever I do, Jesus is with me. Hallelujah. Na hapo ndipo utakapopata shida ama magonjwa ama aibu yoyote yataondoka kwa sababu Yesu ako pamoja nawe. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. You know, sometimes ninafikirianga peke yangu, nikiwa peke yangu najiuliza, ni nani huyo hutoa shida ndani yangu? Ni nani huyo hutoa magonjwa ndani yangu? Ni nani huyo anaikemea maroho machafu na inatoka kwangu? Because ninapoongea ninadhani kwamba nimeongea tu kama mwanadamu. Ninakuja napata ya kwamba Yesu ako pamoja nami. Andiko inasema kwamba anaishi ndani ya moyo wako. That's why when this man called Job alikuwa na tatizo once a time, Biblia inasema kwamba shetani akachukua jukumu la kwenda kutafuta mahali Yesu ako ili aweze wakajadiliana na Yesu kuhusu mtu jina lake naitwa Job ama Ayubu. Amen. Na wakati alipofika pale aliruhusiwa kwenda kufanya chochote kenye atafanya, lakini akaambiwa tu hadharani ya kwamba kwa moyo wake ninaona huwezi guza. Andiko nasema kwamba kwa moyo tu usiguze, but nikiwa ninaangalia ndani ya kiroho, if I'm full in Holy Ghost, ninapata ya kwamba alielezwa roho yake naye huwezi guza. Bwana Yesu asifiwe. So I find myself that kuna vitu vinaweza isha kwa mwili yako. Unaweza kuwa mnono urudi kuwe mkonda. Unaweza kuwa mkonda na urudi unone. Amen. Bwana asifiwe. Kwa sababu hizo ni vitu zinaweza isha ama ziongezeke, lakini moyo itabaki kuwa moyo. Wangapi tuko na wewe? Kwa hivyo ukiwa mahali hapa leo, nataka nikwambie, alichukua udhaifu yetu na magonjwa yetu akaubeba, kwa sababu iliandikwa na ikatamkwa na nabii Isaia. Haleluya. Kwa hivyo leo ninakuhakikishia kwamba shida za magonjwa zinazokuandama zimepatwa na kushindwa. Shida ya udhaifu ambayo inakusumbua leo zimeshindwa. Haleluya. Manake aliyebeba mambo zako zote ni Yesu mwenyewe aliyekuumba na mikono wake. Hiyo ni jambo la muhimu sana ambayo mwanadamu anafaa kulifahamu. Mwanadamu atembei tu kwanza ni mwanadamu, anatembea kwa sababu ya uweza wa Mungu Baba. Anaishi kwa sababu ya uweza wa Mungu Baba. Anafanya vitu vyote kwa sababu ya uweza wa Mungu Baba. Hiyo ndio sababu Mungu wacha mwanadamu anafanya vitu vyake anapodhani ya kwamba ni mwanadamu, lakini dakika za mwisho, yani safari imefika kwa kamba, imefika mwisho, yani mbio imefika mwisho, lazima mwanadamu atakiri Yesu ni Bwana. Haleluya. Namba 18 inasema namna gani?
18 inasema,
Inasema
naye Yesu alipoona makutano mengi wakimzunguka, aliamuru kuvuka kwenda ng'ambo.
yes. Haleluya.
Amen.
Rudia tena.
Naye Yesu alipoona mkutano mengi wakimzunguka, aliamuru kuvuka kwenda ng'ambo.
Ndio. Praise the Lord.
Amen.
Wakati unadhani ya kwamba umati wa watu wanaweza kuwa pamoja nawe ndio ufurahie kufanya vitu, Yesu hakuwa katika hilo lengo. Amen. Yesu hakuwa katika hilo lengo. Na hii ndio sababu unakuta kwamba sisi mambo ya kukosa watu inatulemeza kutohubiri ama kutosimama na kutangaza injili kwa haki.
Unaendelea tu ukinung'unika na ukiwaza because people are speaking about you. Hallelujah. They have many things. They carry them in their baskets, walking with, saying that this is how the man is, this is how that lady is, this is how that mama ako. I tell you today, don't allow people to speak about you too much and stop you not to do what the Lord allow you to do. Give my Lord a mighty hand.
Amen.
Because he's there working for you. And I speak it some days back and I say, yes, if I'm not good, why they are speaking about me? Hallelujah.
Amen.
If I'm not in a spiritual way, why they are sitting somewhere, gathering somewhere, speaking about me? So today I allow myself and I understand because I call myself in a meeting and I say that the Lord help me how to understand thee. And I will never just now speak about what people are saying about me. But I will speak your message because you send me to teach and give them wisdom from your heart, oh my Father. That's what I said some days back. And I believe this is the time. Wakati Yesu alipoona mkutano, umati wa watu wanakuja. Umati wa watu wanakuja. Can you believe that Yesu alikuja kwa ajili ya mwanadamu? Sema ndio.
Ndio.
Si alikuja kwa ajili yako na mimi? Ni kwa nini basi alipoona watu wanakuja wakiwa wengi akawaacha na akachukua namna ya kupita, tunaita katambuga?
Yes. Sababu wengine ni wanafiki.
Haleluya.
Naam.
Amen.
Amen.
Katambuga, wangapi wanaelewa katambuga? Unajua kwa upande mwingine Kiswahili katambuga ni ile akala. Lakini hiyo inatumika kwa njia ya kuweza kupita miba na kadhalika na kukanyaga michongoma. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio sababu tunaiita katambuga.
Amen.
Yesu alipowaona wanakuja kwa umati, Yesu akachukua jukumu la kuingia na kupita mto na kuingia kwa upande mwingine. Lakini ni watu wale tu alikuja kuwaokoa. Basi chunga watu namna wanavyokuja kwako hata wakiwa wengi. Sema amen.
Amen.
Usiongozwe na wanadamu, ongozwa na Roho Mtakatifu. Usiongozwe na watu, ongozwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Hii ndio sababu Yesu akaondoka mahali pale umati wanapokuja akawaona na akasema sitasubiri kaa pamoja na wao, bali mimi niondoke nikaingia katika njia nyingine. Maana yake wanapokuja wako na lengo ambapo si yangu ninalotaka kufanya na wao. Makofi kwa Bwana wa majeshi.
Amen.
Ninaruka kabisa sasa, naruka manake singetaka ni dwell for one place. Let us go to the book of Hebrews, Waibrania. Ingia katika kitabu cha Waibrania 11 mlango wa kwanza na usome mpaka 2. Leo naguza tu kidogo kidogo, leo si
Waebrania 11:1.
ya soma.
Yeah. Haya. Neno linasema,
Inasema
basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo.
haleluya.
Amen.
Basi imani ni mambo ya kuwa na
Inasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo.
rudia. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yanayotarajiwa.
Naam.
Haleluya. Hakika na mambo unayotarajia, because Mungu aliniita nikuje nihubiri Injili. Nikiwa sina imani basi sina matarajio. Halo?
Yes.
Umeokoka, umetoka kwa nyumba ukikuja hapa, lakini kama hauna faith, hauna matarajio. Yaani wewe unakuja tu utoke kama wengine walivyokuja na wakaenda. Lakini ukiwa na imani na umekuja na ukaingia real power, there's something must happen in your life no matter today or tomorrow. Say amen.
Amen.
Because God cannot leave mwenye faith aende pasipo kupokea anachohitaji. Hawezi. Hawezi. God is faith and he is faithful. Give him a mighty hand. I believe that I'm speaking to somebody who's here, ambaye anajua kabisa mahali ametoka na mahali anakonenda.
Amen.
Some days and years back nilikuwa nauliza mimi, Mungu siku moja unaweza kunisaidia niende nijenge? Siku moja tu hivi, and I have that faith. Even today in the whole night nilikuwa nasikia ni kama mwili natetemeka, najiuliza na days is coming and days going, why? Mimi nitaenda aje? Huh? Lakini nasikia faith inaniambia kwamba don't fear my servant, I will stand with you.
No matter how people they try to rebuke or to reject or to tie it. Yani wafunge. Haleluya. Lakini Mungu ananiambia kwamba atasimama pamoja nami. Haleluya.
Amen.
Sasa nashukuru Mungu kwa ajili ya hiyo. Kwa hivyo ukiwa na imani vitu vinaenda zikisonga. It is Sunday but one, last Sunday but one, right? Ambapo nili preach gospel of what? Unakumbuka injili ya amtakangi kuangalia YouTube ya Prophet Walter huku mnasema mnapenda nabii. Haleluya.
Amen.
Patieni Yesu makofi mazuri. Haleluya. Niliongea kuhusu ufufuo.
Ilikuwa upendo wa Yesu na yeah.
Upendo lakini ufufuo.
Yes.
Manake pale alikuwa anaenda, alikuwa he dwell about kufufuka. Yeye ndio ufufuo, yeye ndio kila kitu. Ndio niliongea kuhusu upendo. Asante sana kwa hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naye nikasema kwamba hata kama namna gani even real power itafufuka. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Kutokana na upendo ufufuo ukatokea.
Haleluya.
Yes.
Piga Yesu makofi mazuri.
Amen.
Kwa hivyo hapa nataka niseme namna gani? Imani ambayo uko nayo Sister Afya, imani ambayo uko nayo itafanya ufaulu kufanya kenye unakotaka. Imani ulio nayo ndugu Enoch itakusaidia sana. Manake una matarajio ya kwamba kuna kinachotarajiwa itakuwa. Hallelujah, Sister Jacinta. Najua you have so many things that you think about na unataka zifaulu katika maisha yako. Haziwezi faulu tu kama huna imani. Sister Mary, mara nyingi unakaa ukiwaza, ukifikiria hii mpaka unaniambia mara nyingi sana kichwa yake inachoka. Hata kichwa yake huwa inachoka. Namwambia, hey, don't fear, have faith. Praise the Lord.
Amen.
Nataka niwaambie kwamba kama uko na imani na Mungu ambaye alikuita na akakutoa katikati ya maadui, akona uwezo wa kukushindania ya kuweza kupita majaribu. Yes, the Bible says majaribu ni ya mwenye haki. Usipojaribiwa pia ufaulu, lakini katika majaribu hapo ndio uongeze imani yako iwe maradufu. Songa katika mlango wa pili.
Hii inasema, maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudia, no. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa.
Haleluya.
Amen.
Maana katika hiyo tu imani wazee wetu walishuhudiwa, naye sisi pia tunashuhudiwa ya kwamba mambo ambayo iko kwa imani lazima yafaulu.
Yes.
Tulipoangalia pale nyuma tukapata kwamba Isaia alitabiri mambo ambayo Yesu alikuja akapitia ndiyo yatimie. So many years. Hata Isaya hakuweko wakati Yesu ako, but alitabiri. Bwana asifiwe sana. Na sasa nataka niseme namna gani? Wakati ambapo kuna tarajio huwezi ukajua. Unajua watu wengi wanasema, oh, mimi nitazeeka, oh, mimi siwezi fanya hivi. Wengine wanatajirika wakiwa wazee. Wengine wanakuanga maskini wakiwa wazee. Alianza na utajiri kwao, lakini anakoenda kufika mzee ndiye anakuwa maskini. So these are things that you can find them. It's like what do you call it? Uwete kwa kizungu.
Leo disability.
Ability or disability. Right, good. It's like disability. People, you cannot run for disability. You cannot run. Anytime it can happen. Because unaweza gongwa na gari umevunjika mguu. Unaweza gongwa na pikipiki umevunjika mguu. So that's how things can get you in the way as you walk. But don't, hallelujah, don't allow yourself to come out of your faith. Stand with faith. Walk with faith. That's how you should navigate, and you will find whatever you want. Give the Lord a mighty hand.
Amen.
Number 3. Mwisho niwache hapo niruke, maana yake nasema namaliza.
Inasema, kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana.
Hallelujah. Imagine hata kama zimeandikwa kwenye kitabu takatifu la Mwanzo, Lakini kwa imani tunayafahamu ya kwamba ulimwengu iliumbwa kwa kunenwa na Mwenyezi Mungu. Dunia. Haleluya. Kwa imani tunayafahamu ya kwamba kwa kunenwa tu neno kinywa chake Mwenyezi Mungu, dunia yakaumbwa, yakaumbika.
Amen.
Wacha kusema kuumbika, Kiswahili sawa sawa ni hiyo, kwa sababu alitamka tu na yakawa. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo kwa imani ambayo uko nao, kama dunia ilikuwa, basi kwa imani yako inaweza fanya ufanye vitu vikubwa sana. Wacha ku regret yourself. Wacha kusema kwamba sasa I lose hope. Don't lose hope. Continue with your journey. Continue doing what you can do. Stand firm. Worship the Lord. Praise him. Give him thanks for how you are. Mungu anakujua hata kama unapitia chochote hauna, lakini anakuona tu. Kuna mambo mengine Mungu anakupima. Jacinta, sikia kutoka kwangu. Anaangalia wakati umekosa unaongea nini, wakati hauna kitu unaongea nini, na wakati umepata unaongeanga nini. Haleluya. Wakati mwingine nilikuwa nakula kila siku kila siku kila siku mpaka nayo nikawa na kazi mpaka nalemewa kwenda kula kwa hoteli.
Amen.
Nikajua ya kwamba Mungu amenilazimisha nifunge kwa lazima. Pesa iko kwa mfuko, but I don't have time to go anywhere to eat. Lakini pesa iko kwa mfuko kwa sababu nilikataa kufunga funga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe pia wakati unapitia mambo mengine, Mungu anakuwatch. The Lord is watching you. Anakuangalia sana. Na wengine wanajirudisha nyuma kwa sababu ya kujitumbukia kwa vitu ambapo hazipendezi. Unaenda unaingia kwa kitu ambaye hakufai. Wewe unaingia tu kidhani ya kwamba wewe ni mwerevu, kumbe unaipoteza your time. Unatoka kwa line. Unaisha ukijiangalia tu. Lakini mtu wa maombi anayoenda kwa magoti nadra. Kiswahili nasema namna hiyo, kama hujui Kiswahili ujue sasa. Nadra kwa mtu wa maombi. Hata kama atakuwa ameanguka kwenye shimo, Mungu atamtoa. Haleluya.
Amen.
Hata kama ataanguka kwenye bahari, Mungu atamtoa. Hata kama moto inachomeka mahali alipo, Mungu atamtoa kwa ile moto. Kwa sababu safari yake na Mungu haijakamilika. Mungu atazidi kwenda pamoja naye. Hivyo ndivyo alisaidia wana Israeli kutoka Misri, akatembea pamoja na wao wakiwa wanatembea. Some days back we read in the Bible, mahali tumepata kwamba na hata walipomaliza 40 years in the wilderness, nguo zao hazikuchakaa. Can you remember that? Na hata viatu zao hazikuribika. So I believe hata kama unateseka, unaona ati wewe ndio hauna chochote, katika hiyo mapito hautachakaa. Even if you don't have any nini, what we call mafuta ya kujipaka, Hauna sabuni ya kuoga vizuri, hauna chakula cha muhimu ndio mwili yako ikue, lakini maisha yako haitachakaa. Mungu bado atauweka iwe nzuri kwa sababu safari yake na wewe haijafika kikomo.
Amen.
Makofi kwa Yesu.
Amen.
Basi ruka nami katika kitabu cha mwisho, ninamaliza. Na natamani sana hizo maneno machache naongea ushike sana. Mlikuwa mnasema, oh, prophet is preaching too much. He don't give us time to pray, he don't give us time to go home. But now I put it with the Holy Ghost. Ikifika 7 tunaamka. Read this final Hebrews 13 chapter and verse 6.
13:6 nasema,
Inasema
hata twathubutu kusema, Bwana ndiye anisaidiaye, sitaogopa. Mwanadamu atanitenda nini?
Basi unaweza dhani ya kwamba mwenzio ndio we, yani Enoch, unaweza kuwa unasema kwamba mimi kama si mimi prophet cannot go anywhere. Hallelujah. Mary Afya, ati kama si mimi hakuna, kama si wewe ati mimi siwezi. Don't allow that in your life. Jacinta, umenipata vizuri? Mary, umenisikia vizuri? Usidhani ya kwamba mpaka mimi ndio uendelee. No. Hata nami sitadhani kwamba Enoch mpaka wewe ndio niendelee. Hapana. Umesikia na wewe mwenyewe na imeandikwa kwenye kitabu takatifu. Whatever you are doing, you do because of yourself. Hello? If you help, you help yourself. Kama unanisaidia, unajisaidia wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba anayeshughulikia mwenzie, mimi Mwenyezi Mungu nitamshughulikia.
Amen.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo wewe Saidia ndio kesho nikusaidie.
Amen.
Hapana, mimi nitatenda pati yangu kwa sababu hali ninavyopitia Mungu atakuja kuingia na kuniokolea mahali ambapo mimi siyaoni, lakini yeye anaona. Mwanadamu usimtegemee. Mwanadamu unamtegemea nini? Ndiko imesema katika kitabu cha Waibrania, tegemea Mungu Baba, amini kwake Mwenyezi Mungu. Ishi mtu unategemea Jehova wakati wote. Tarajia kazi yako ni kwa Mungu. Tarajia maisha yako liwe kwa Mungu. Tarajia masomo yako liwe kwa Mungu. Biashara ambayo unataka kuanza liwe kwa Mungu. Kazi ambayo unafanya iwe kwa Mungu. Ndoa ambayo umeoleka, put it in the hand of the Lord Almighty.
Amen.
I believe you listen to what I'm saying today. This is not something just easy, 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 easy. It's something I search it in the Holy Spirit, not with my education or how I learned. I'm not a learned person, me. Give my Lord a mighty hand as I speak, I feel pain in my heart.
Amen.
Amen.
Unapata kwamba watu wengine mpaka anaongea na mama, anaongea na baba, anaongea sijui na source, anaongea sijui na mtoto wake huko. Wacha wakitaka kukusaidia wakusaidie, kama wataki jiachilie mikononi mwa Mungu. There's something the Lord will do, will force them to help you by force.
Amen.
Amen.
Say amen.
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 Many people, they are crying for their husbands, crying for their wives. No. Wacha Mungu awe Mungu katika ndoa mahali umekaa. A very good wife, there's something that she can do on this only one. Wakati Bwana amekuja kama hana chochote, anasema thank you my husband, you are back because of the hand of God. Number two, today how are we getting something to put on the table? You say no, today I'm not in a good position. Unasema oh, don't fear baba. Huh? Everything it will happen by plans of God. Hallelujah.
Amen.
Usipigie Bwana makelele, usipigie bibi kelele. We nyamaza, mwambie nisharudi. Mimi Mungu amenilinda, nimerudi, nimekaa hapa. Na kama leo sina, haimaanishi kesho sitapata. Halo? Mungu anaangalia moyo ya yule mtu ambaye kama hana naomba, na hata kama ako naye bado anaomba. Kuna wengine wakiwa nao ni kuliko waombe, wanaenda kwenye maringo kujitangaza, kujionyesha, kujisifu. Kama hana analilia kila mtu mpaka wale ambaye hawana chochote wanamuona akilia hadharani. That is very wrong. Give my master mighty hand
Amen.
Amen.
and stand up in the name of Jesus. Ninataka uingie kwa maombi na usinyamaze. Nikisema ni maombi ni maombi. I want you to go on your knees if you can, and if you cannot go on your knees, just stand, pray. You can walk inside, don't stand in one position. Pray, you walk, you go the other side, you come. You just pray about your life. Just pray about where you stay. Pray about your workplace. Pray about your marriage. Pray about our church. Pray about how we are going to be with visitors here. Oh my God. I give you that chance. Take action. Weka ngoma ya haiko sawa. I want you to pray. Father, we thank you. Lord, we give you thanks, my master. Wewe ni Mungu ambaye hujawacha watu wako Baba. Hakika tumepata neno kamili katika kitabu lako takatifu. Tumeisikia katika kitabu cha Mathayo 8:17. Tukarudi tukasikia katika kitabu cha Waibrania 1 mlango wake 1 mpaka 11 mlango wa kwanza mpaka 3. Tukasikia tena katika kitabu cha Waibrania, Mungu wa Ibrahimu, wewe ambao unanena nasi 12:28. Umenena Baba nasi. Ukaongea nasi tena Baba katika kitabu cha Waibrania 13:6. Yesu, wewe ni Mungu ambaye unajali watu wako Baba. Umesema tusiangalie mambo ya mwanadamu. Mwanadamu hakuna kitu kitatusaidia naye. Sisi ni wanadamu na tunaamini ya kwamba wewe tu Baba ndio unatusaidia. Ambaye tumeokoka Baba, tuko machoni pako Mungu. Ambaye tumeokoka, ambaye tuko katika lengo lako Jehova, tunatarajia kuona uweza wako Baba ikitusaidia Mungu wa Ibrahimu. Tunatarajia kuona ushindi wako Jehova Baba. Tunalia kila siku Baba tukikosa tumaini. Tumekosa chochote ambacho tunaweza kujimudu maisha yetu. Tumekosa hata kazi Baba. Tunajaribu kutafuta kazi, kazi haipatikani. Tunajaribu kutafuta maisha mazuri haipatikani. Tunajaribu Baba kila kona Baba, tunaona mazito yapo. Watu wanazidi kutunena mabaya, watu wanazidi kutuchonga Baba, watu wanazidi kutunyosha mikono, watu wanazidi kupigana pamoja nasi. Adui wananguruma ni kama simba katika maisha yetu. Oh masi, pata nafasi Baba, utuokoe Bwana siku ya leo.
Tuko tayari Baba kunyenyekea miguuni mwako Mungu Baba. Tuko tayari Baba kuita tu jina lako kinga imara. Baba, unajua jamii yetu na wadugu zetu na madada zetu na mamama zetu. Wewe unajua tabia zetu, mahali tunakotembea Baba, mahali tunakwazwa, mahali tumefanya makosa Baba, na hatutaki kukiri, hatutaki kutubu machoni pako Mungu amani. Tunaomba Baba msamaha siku ya leo Mungu wangu, naomba msamaha machoni pako Baba, naomba msamaha kwa niaba ya watoto wako, naomba msamaha kwa niaba yangu pamoja na watoto wangu, pamoja na mama yangu, pamoja na mke wangu. Naomba msamaha Jehova Shama, ukaingia kati Baba, ukaweza Baba ukatenda makuu, ukaweza Baba kuingia na kutenda maujiza. Wewe ni Mungu ambaye unajali watu wako Bwana. Uliona Baba wa Daudi anapokulilia wakati wote Baba, unanyosha mikono juu ya maisha yake, hata kama alijua ya kwamba ametenda dhambi Baba, alikuwa anaishi akikuja mbele yako Baba akinyenyekea, anatafuta uso wako ukamsaidia Mungu wa Ibrahimu. Hata nasi Baba tuko mahali hapa Bwana, tizama Enoch ako hapa Jehova, tizama Mary Magdalene ako hapa, tizama Mary ambaye ni Mary Afya ako hapa, tizama Jacinta ako hapa Baba, kwa neema yako, tizama mtoto ambaye ako kati yetu hapa Jehova Shama, tunakuita Ebeneza Baba, ukaingia kati ukatusaidie. Mama wewe mwenye neema Jehova mwenye ulinzi Mungu Baba, ambao unajali matendo mabaya ambayo mwanadamu amefanya, unarabia Baba, unaiondoa, unakaribia Baba, unakanyaga na miguu yako, unatusamehe Baba dhambi zetu, unatuongoza Baba, unatuosha tena upya Baba. Leo ni siku nyingine Baba ambayo ni siku takatifu, mahali ambapo Baba tumenyenyekea mbele yako Bwana. Tazama lango lako Baba limebaki kama ilivyo. Yesu, hatuwezi tukaendelea pasipo nguvu lako Baba. Leo umetuonyi Baba, tusije tukajali kwa mwanadamu, bali tujali kwako tu Baba, ambao unajali maisha yetu, bali tusogee karibu nawe Mungu Baba. Ninakuhitaji sana na sana Bwana wa Bwana, utuonekanie Baba kwa biashara zetu, tuonekanie kwa kazi yetu Mungu Baba, tuonekanie kwa ndoa zetu mahali tumeishi Baba, tuonekanie Baba kwa majumba zetu Mungu amani, onekana kwa watoto wetu wadogo na watu wazima na wale wote wa ulimwengu Baba, onekana kati ya maisha yao Baba siku ya leo. Hii ndio siku Baba nimepata, ni vyema ninyenyekee, niweze nikakuita tena Mungu Baba, niweze Baba nikataja ushindi wako mahali hapa Jehova. Wachilia damu yako Mnazareti, wachilia ushindi wako, wachilia nguvu lako lishuke tena Baba, wachilia uwepo wako ushuke ndani yetu, wachilia Baba nguvu lako ituguze tena Mungu wa Baba, wacha uweza wako Baba ikatuguze tena Jehova, tuzidi kuona nguvu lako Mungu wa Ibrahimu, tuzidi kuona mikono wako kwa lango yako, tuzidi kuona Baba uwezo wako kwa njia zetu Baba. Tunapotembea tusiwe peke yetu Baba, tufundishe namna ya kutembea na kulenda salama Bwana. Maovu ambayo tumetenda machoni pako Jehova Yesu, tunaomba msamaha machoni pako Ebeneza, tunaomba Baba tusamehe kwa kosa lote Baba. Tunaishi Baba, tuna uwezo kutusamehe Bwana, hatuna uwezo, hatuna nguvu Baba. Tunatarajia tu kwako Ribae, tunatarajia tu kwako Ebeneza, tunatarajia tu kwako Mungu wa Israeli. Wewe ndio unanijua, unatujali, wewe ndio unajua mahali hapa Baba, kama ulivyotuita Bwana, tuweze tukaingia mahali hapa Baba tukuabudu Jehova, na tunasema ni vyema Bwana, mahali ambapo tulialika Baba, na tunakuja na tunainama Baba machoni pako, na tunakulilia Baba, tunatoa machozi yetu ni kwa sababu yako tu Mungu Baba. Uturehemu Baba, tuko na mateso, uturehemu Baba, tuko na magonjwa na shida, uturehemu Baba, tuko na njaa. Mungu Ibrahimu Baba, tenda,
Ufalme wako na upendo
nasema tenda tu Baba, nasema tenda tu Jehova Nisi, nasema tenda tu Baba mwenye wema, nasema tenda tu Baba siku ya leo Jehova.
yangu sana.
Nasema kumbuka mtu anayekulilia kwake Baba, angalia moyo wa mtu anayekuita kwake Baba, anayejua mahali kitu kinamfinya Baba, anayejua kenye amekosa maishani mwake, anayejua kenye hana katika maisha yake, anayejua ni nini anataka kila wakati. Asijakalilia mwanadamu bali akulilie, asijakatafuta kwa mwanadamu akutafute kwako, asijakaingia kwa mtu yeyote Baba apate kwako Baba. Baba unajali mtu anayekutafuta kwa kweli Baba. Yesu tenda Bwana siku ya leo Jehova, tenda kwa nguvu lako rilima. Yesu tenda kwa sababu unastahili. Yesu tenda kwa sababu ya wema wako Baba. Tukumbuke tena mara nyingine Baba, kumbuka lango hili Yesu Kristo, ni wewe ulikuwa umeleta watu na wewe umetoa Baba, wewe ndio utawaleta wapya Bwana, maana unasema kwamba safari ni kama kulima. Wakati tumetoa mimea ya kwanza, lazima tulime mapya Yehova yapatikane. Hivi ndivyo nimekuja Baba, nilime mapya, nataka mapya yapatikane Baba. Tenda kwa wema wako Jehova, tenda kwa ushindi wako Baba. Baba, tenda kwa nguvu lako Baba. Jehova, tenda kwa uweza wako, utuonekanie tu Bwana wa majeshi, tuonekanie tu Jehova Jire, tuonekanie Baba, tusamehe kila kosa ambayo tumetenda Mungu Baba, kila kosa ambayo tumeguza Jehova, kila dhiki ambayo inatuandama, kila aibu ambayo inaandama maisha yetu, mahali ambayo tumetumbukia kwa shida, Yesu tusamehe Baba siku ya leo. Tunakutaka Baba, tunakutaka, onekana Baba yangu, onekana Mesaya mwenye neema, onekana mwenye ulinzi Jehova, onekana Baba ukete kwa ufalme wako, ukumbuke lango lako Jehova Jire, ukumbuke nyumba Yako Baba, ukumbuke makwetu Baba, ukumbuke mipango yetu yote Baba, ukumbuke wale wote ambao tuliwapatia vikaratasi, ukumbuke Baba nyumba letu Jehova.
Siwezi Jehova Jire. Baba, nakuita Mungu wangu, tutetee Jehova Redeemer, maana hakuna kama wewe Jehova Jire.
Baba, tenda kwa wema wako, ushindi unatenda Baba, tunangojea tukuone tu Jehova. Wewe ndio unaweza kwa yote Baba, hakuna mwingine awezaye Baba.
Baba, Jehova Jire, ututetee
Nyenyekeza moyo wetu Baba, nyenyekeza fikira letu Jehova, rudisha moyo wetu kwako Baba, rudisha mikono wetu kwako Baba, rudisha miguu yako Yesu Kristo, rudisha miguu yetu ikufuate Baba. Wacha tutamani wewe tu Jehova, wacha tunyenyekee chini ya nyayo lako Baba, wacha tukuone siku ya leo kwa magonjwa yanayolemea watu wako, kwa shida inayowalemea Baba, aibu ambayo inawafuata Baba, waondolee siku ya leo. Wacha wakuone Mungu Baba yangu, wacha wakuinue Bwana siku ya leo, wacha wataje jina lako Jehova, unyenyekeze fikira lao Baba, tenda kwa wema wako Baba, tunatarajia tu kwako Jehova.
mbele zako Mungu wetu, tunasema ni asante Jehova Jire, maana hatuwezi peke yetu Jehova, hatuwezi Jehova Jire, tunahitaji mwongozo wako Jehova Jire.
Wewe ni Mungu unayotujali Baba, unatujali Mesia, wewe ndio unatujua Baba yangu, wewe ndio unatenda wakati unaofaa Baba.
Mfalme, hatuwezi peke yetu Jehova Jire, tunakuinua, tunakuinua King of Kings Jehova, tunasema ni asante Mungu wetu.
Wachilia wema wako Baba, wachilia uwezo wako Baba, wachilia ujuzi wako Baba, wachilia nguvu lako Baba, wachilia uwepo wako Baba, wachilia upako wako, wacha wakuone Bwana.
Baba, tusamehe, sisi ni wenye dhambi, hatuwezi, tunahitaji uwepo wako, tunahitaji neema zako Jehova Jire, maana hatuwezi peke yetu Jehova.
Oh, rabababa shakatarararara riba koba sheketa ya darababo oriboshika mama karabasha rababo ori abasha kantara la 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 ori takantara la la babo sheketa ya raba ribo koshaketa rabo riaba meko shaya rikontaya ribasa lamo kita ribo sheketa ya labo.
Baba, tunakuhitaji, tunakuhitaji Jehova Jire, utusamehe Jehova Jire. Baba, utusamehe Jehova Jire. Baba, hatuwezi, tunakuhitaji, tunakuhitaji King of Kings, hatuwezi Jehova Jire, King wetu. Tunakuhitaji, tunakuhitaji, tunakuhitaji Baba, tunaomba utuonekanie Jehova Jire, tunahitaji neema zako Mungu wangu.
Baba tenda, tenda kwa wale wote ambao tuko nao Jehova, tenda hata kwa wale wako ng'ambo Baba, wale wote ambao tuko nao kwa WhatsApp, Yesu fika kwa maisha yao.
Baba, tunahitaji baraka kutoka kwako Jehova, maana hatuwezi peke yetu Baba, kama sio wewe tungekuwa wapi Jehova?
Baba tenda maujiza kwa nyumba zao.
Tunakuhitaji Mungu wetu Baba, tunakuhitaji Jehova, hatuwezi peke yetu Jehova.
Baba tenda mahali wanakofanya kazi. Baba tenda mahali pamekaliwa Bwana, mahali wanasikia machungu Yesu toa, iwe ni kwa wazazi yao Yesu toa, iwe ni kwa jamaa yao Yesu toa, iwe ni kwa ndugu zao Yesu toa, iwe ni kwa mama sista yao Yesu toa.
Baba, tunahitaji uzima Jehova Jire, tunahitaji uzima Jehova Jire, hatuwezi, hatuwezi, hatuwezi King of King, hatuwezi Jehova, tunahitaji neema zako Mungu wetu, tunaweka kila kitu mkononi mwako, tunahitaji Jehova Jire, tunahitaji neema zako Mfalme, tunakuhitaji, tunakuhitaji, hatuwezi peke yetu Jehova.
Wacha waone mikono wako Ridima, wacha waone uwezo wako Rabe, wacha waone ushindi wako Jehova, wacha waone nguvu lako Rilai, wacha leo ushuke kwa damu yako Yesu, shuka kwa uwezo wako Yesu, shuka kwa upako wako Yesu, shuka na nguvu lako Yesu, shuka kwa mwangaza yako Yesu, tenda maujiza Baba, guza mtu hapa Baba, eguza mama moja hapa Baba, eguza ndugu moja hapa Baba, eguza msichana moja hapa Baba.
Baba, hatuwezi Mungu wetu, unajua mzigo ambazo tuko nazo Jehova. Baba, tunaziweka mbele zako Baba, tunajiweka mbele zako King of Kings, tukisema wewe ndio unaweza Jehova Jire.
Yesu, wachilia Roho Mtakatifu, wachilia uwezo wa Roho Baba, wachilia uwepo wa Roho Baba, wachilia nguvu wa Roho Baba.
Baba, wewe ndio tegemeo letu Jehova Jire, hatuwezi peke yetu King of Kings Jehova Redeemer. Mfalme, tunahitaji nguvu zako Jehova.
Yesu, wachilia sasa, wachilia sasa, wachilia fire, wachilia fire, wachilia fire, wachilia fire.
Baba, tunahitaji nguvu zako Baba, achilia baraka zako Jehova, tunahitaji baraka zako Mungu wetu, hatuwezi peke yetu Jehova, tunahitaji neema kutoka kwako, maana wewe ndio Mungu wetu Jehova.
Oribokebosha. Thank you, Lord.
Baba, tunakutegemea Jehova, hatuwezi tegemea binadamu yeyote Jehova.
Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Rabashai.
Baba, wewe ndio msaada Jehova Jire, hatuwezi peke yetu Jehova Jire, tunakuhitaji, tunakuinua Jehova, uzima wetu mkononi mwako Jehova, kukaa kwetu ni mkononi mwako Jehova.
Thank you, Rabashai. Thank you, Riboshe. Thank you, Ramosha Kayadabari. Thank you, Raboshe Ketayarabo. Thank you, my Lord. Thank you, my King. We give you thanks, Lord. We worship you, Lord.
Baba, tunakuinua Jehova Jire, tunahitaji neema zako Jehova Jire, natamka neema zako King of Kings Jehova, nahitaji uzima wako Jehova Jire, hatuwezi peke yetu Jehova Jire.
Oh, Rabashakataya. Rimosheketa Babashakataya. Riko Rabosheketa Tata Mama Sheketaya Rabo. Riko Makoseke Rabashakataya. Oh,
Baba, tunakuhitaji, tunakuinua King of Kings Jehova. Baba, tunahitaji neema zako Mungu wangu, maana hakuna kama wewe Jehova Jire. I worship you, honor your name, King of Kings Jehova Jire.
Oh, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord.
Tunasema ni asante Mungu wangu.
Wachilia tu moto hivyo Baba, katika jina la Yesu.
Peke yetu Jehova, tunahitaji mwongozo wako Jehova, uwepo wako Mungu wangu mahali hapa Jehova, tunakaribisha uwepo wako Jehova Jire, tunahitaji msaada wako Jehova Jire, maana hatuwezi peke yetu Jehova, hatuwezi, hatuwezi Mungu wetu, tunakuhitaji, tunakuinua King of Kings Jehova Redeemer, ututetee Mungu wetu, maana hakuna kama wewe Jehova Jire.
Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. In Jesus' name. In Jesus' name. In the name of Jesus. Thank you. Thank you. Shalom. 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 Shalom.
Worship you, honor your name, King of Kings Jehovah Jireh.
Hallelujah.
Ututetee Mungu wetu.
Unaweza kuamuka sasa. You can stand up now.
Yes.
The Lord has done it.
Amen.
Inalingana na kama unavyoomba Mungu wako.
Amen.
And I believe that if you have faith ambayo tumeongea kuihusu na umeomba na umemlilia Mungu ukijua hitaji ambayo unataka mbele ya Bwana, basi umeipokea.
Amen.
I say you have received what you have prayed for in the name of Jesus.
Amen.
Say amen.
Amen.
Wewe ni Mungu Baba unaotenda maajabu we.